Sabby Okeng'o. Egetenga kelitoke.
Babjizo Manizo.
Egetenga kelitoke.
Compact Records.
Hey, Augusto. My sweetie, oh, my baby, oh, my sweetie banana, nakupenda sana. My sweetie. Obwansu bw'omogusii noboba na amandegere, chintuga na amanyatundo, obwobori na omokora, chinsaga risosa, enderema na omotere. Oh, bosongo yelele mama, bosongo bosongo, Kisii, getembe kia gasuku.
Sasa chenye kilifanya nikaacha kidogo mziki, tutarejea.
Tutarejea hapo, naomba ushikilie hapo.
Ah, okay.
How was life? Yaani maisha yamekuwaje bila mziki? Kwa hiyo umekuwa ukifanya aje?
Okay. Zaidi.
Sasa leo hii ukipata umetoa wimbo kali sana yani. Uko na wimbo kali na unajua wimbo ukipata tu touch ya msanii mwanaume mmoja hivi, itahit sana. Na wasanii wawili wamekuapproach yani wanakuambia nataka mimi niingie kwa hiyo ngoma yani. Huyu ni MC Migi na huyu ni Babji. Utaruhusu nani mchape na hiyo collab?
Okay. Hiyo ni swali ngumu.
Sasa hivi mtu ambaye anakutazama na anashindwa, maybe napenda sana usanii wa Sabby Okeng'o na vile alikuwa akifanya vizuri, anaweza na ako na uwezo wa kukusupport, unaweza mwambia kusupport na nini?
Okay, labda
Hali shwari kabisa, ikiwa nakukaribisha katika kipindi chetu ambacho nakipenda. Jina langu ni Nyamwembe Dennis, ukipenda niite au Mwalimu. Yani tunajifunza mengi kutokana na yale wasanii ambao wameyapitia, yale magumu ambao wameyapitia na ule ufanisi ambao wameupata, ili tuweze kujua hivi inakuaje, yani waliyapitia vipi mpaka wakafika kileleni. Leo niko na msanii ambaye mliniambia nimtafute, yani nyinyi kama waajiri wangu na mimi kama mwajiriwa, mkisema ninatenda, yani ndio maana nimemtafuta, yani tuweze kujua amekuwa wapi huu muda wote, sababu nyimbo zake zilikuwa zinagusa, nyimbo zake zilikuwa zinaliwaza, nyimbo zake zilikuwa zinafunza. Anajulikana kama Sabby Okeng'o, yani msanii ambaye alifanya vizuri. Leo tutajua zaidi ni kwa nini hajakuwa akiimba huo muda wote. Naam, karibu sana Sabby.
asante.
Sijui nimelitamka vizuri, Sabby Okeng'o.
Okeng'o.
Okeng'o. Right. Sabby Okeng'o yani.
Ndio.
Kuna king'ong'o pale.
King'ong'o, kuna king'ong'o hapo.
Sasa siku nyingi sana sijakusikia, namna inakuwaje?
Mi nimekuwa sema tu, si unajua venye tunaendelea kukua, mi ni mama wa familia. Sasa chenye kilifanya nikaacha kidogo mziki, tutarejea.
Tutarejea hapo. Naomba ushikilie hapo, ushikilie hapo.
Ah, okay, sawa. Okay.
Sasa Sabby Okeng'o ni jina lako la usanii, si ndio?
Jina langu kabisa.
Sabina, Sabini.
Sabi, Sabina. Sabi limetokana na kwa jina Sabina. Kwa Kikisii wanaita Sabina.
Sabina.
So nikikuwa mama alikuwa ananiita Sabi, Sabi, Sabi. Sasa nikakuja kumuuliza siku moja, hii Sabi ni ya nini? Akaniambia hiyo Sabi ni Sabina kwa urefu. Sasa hiyo Sabi ndio nikaona siwezi kubadilisha, nikaweka tu jina langu kabisa Sabby Okeng'o.
Muhimu sana. So Sabi, Sabina.
Sabi Sabina.
Okeng'o lako kabisa la ID.
Okeng'o ni la baba yangu. Ya baba yangu kabisa mpaka ID.
Sasa jina lako lingine mbali na Sabina?
Jina langu lingine ni Habi, Habiba.
Habiba.
But Habi, lakini hawakuwa wanapenda kuniita. Ni mgeni fulani naweza sema alikuja kututembelea nyumbani. Sasa nilikuanga kinono kikitumwa tu nakimbia, hii ni mwili yangu by the tangu utoto. Sasa akaniambia hii ni kinakaa kama kihabiba, kama kapipa hivi. Sasa ikakuwa ni Habiba, Habiba. Sasa but hawapendi kuniita hiyo. Hiyo jina ingine ndio hiyo Habiba, lakini Sabina ndio inajulikana na hiyo Sabi.
Lengo langu kuu ni kujaribu kukufahamu zaidi yani. Mwanzo kabisa unajua masomo ni kitu ambacho hatuwezi tukakichukulia hivi hivi. So watu wengi labda wanajiuliza hapa nje, Sabby Okeng'o alisoma wapi?
Sabby Okeng'o alisoma Bonchari, shule ambayo ya msingi ilikuwa inaitwa Suneka Primary. Kutoka hapo wazazi wangu hawakuwa wanajiweza vizuri, ikabidi nifanye darasa la 8. Hapo sasa nikaingia Mambo ya kutafuta fedha ili niweze kulisha familia. Nikaingia mambo ya kuajiriwa mahoteli, kufanya kazi ya umaid kwa watu. Sasa sikuendelea sana kimasomo.
So unamaanisha uliwachia darasa la 8 kwa sababu ya masuala ya fedha fedha tu hivi?
Masuala ya fedha, wazazi hawako wanajiweza vizuri.
Alafu ukaenda
Sasa nikaenda kutafuta
Kufanya fanya kwa mahoteli hivi.
kwa mahoteli, kama kuchonga viazi hivi, kufanyia watu kazi ili nipate.
Kweli kumbe watu wasione tu mambo hivi. Ukiona wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa yani.
Ujue vimeundwa.
Sasa kumaanisha si vibaya. Mwisho wa siku maybe Mwenyezi Mungu alikuwa anakuandalia historia ambayo utakuwa unaelezea watu kama sasa hivi ambavyo unatuelezea.
Kama sahi.
Sasa wakati ambapo ukikua, ni kitu gani kilikuwa kinakupea msukumo wa kutaka kuimba?
Naweza eleza, mi nilianza muziki nikiwa mdogo sana. Nakumbuka nilikuwa tuseme nikiwa class 2 ama 1. Nilikuwa mdogo sana nikianza muziki. Lakini sikuwa najua kama naweza kuimba. Kenye nilikuwa napenda ni kukatika, unajua kukatika hiyo. Eh? Yaani popote pale nasikia ma road show lazima nikimbie. Hata kuna wakati watu wengine wa Group Africa. Sijui kitambo mimi ni mkubwa kidogo, kuna kipindi road show zilikuwa zinapita zile ma Group Africa. Sasa niling'ang'ana nikapanda huko juu. Nikadance mpaka wenyewe wakataka wanichukue. Sasa ndio nikaanza kuwa na hiyo, yani nikawa napenda sana muziki. Hata shuleni mimi nilikuwa soloist. Mambo za drama mimi nilikuwa napenda sana. Sana, nilikuwa napenda sana yani hata kuliko chochote.
Sasa ni nani alikuwa anakufanya upende? Who was your role model by that time? Ulikuwa natamani siku moja nifanane huyu kwa kuimba.
Mbilia Bel. Mbilia Bel sana sana. Okay, kuna nyimbo alikuwa anaimba hii ya Nairobi. Sijui kama naweza imba kidogo.
Na kila haina shida, tupe hiyo.
Hiyo yenye aliimba Nayoki Nzambe mutindo ya mpasi banyokolio. Hiyo hiyo. Sasa nilikuwa napenda, yani nikiwa mtoto nasikiza wakiweka tu. Yaani naenda na hiyo. Yaani nasikia na flow nayo. Sasa nikapenda huyo mama sana, huyo Mbilia Bel. Nikapenda yani hata video zake nikawa na yani napenda tu kufuatilia. Sasa role model wangu alikuwa ni Mbilia Bel. Sasa nilikuwa nafuatilia, nilikuwa hata mimi siku moja nitakuwa kama huyu mama nikiimba na yeye pole pole tu. So kumbe hiyo muziki ilikuwa ndani yangu.
Sasa platform, wimbo wako wa kwanza uliutoa ni upi?
Naweza sema wakati nilitoka nikaanza kufanya kazi kwa mahoteli, nikafanyia watu. Nilianza na hii mambo ya kolabo. Ya kwanza kabisa wimbo tulitoa na kuna msanii wa kitambo alikuwa anaitwa Adamare. Sijui kama aliacha muziki.
Huyo hata sijui.
Aliimba Rakiga kulia masomo ye. Hiyo sauti ni yangu hapo. Sijui kama umeisikia ama soma ama somane.
Tutaitafuta ama somane.
Sasa hiyo kitu ama somane ama somane, hiyo kitu ni Adamare alileta. Sasa hiyo ndio wimbo wangu ya kwanza tulifanya na Adamare. Lakini before tulikuwa tunaendaga studio, kuna studio fulani ilikuwa pale juu Uhuru Plaza hapo. Tulikuwa tunaendanga. Sasa najaribu hata mimi nataka niimbe kabisa. Ndio I think Miggy kama anaweza kukueleza, tulijua naye kitambo kabla hajakuwa star, kabla hata mimi sijajulikana.
Star.
Sasa tukifika pale nikiimba nasema ya mimi naweka mistari na wewe ukiimba hivyo tutakuwa mastar. Unaona sasa hiyo sasa wimbo wangu wa kwanza nasema ni Adamari ndiye alinitoa ama Somane ya kwanza.
Adamare Amasomo. Ama Somane.
Alafu kutoka hapo sasa nikaacha mambo ya kizazi kipya. Nikaingia mambo ya band sasa. Juu nilikuwa na ile talent ya kudance. Nikaingia kwa band ya nyumbani sasa, ya kienyeji ya inaitwa Kebacha Band.
Kebacha Band.
Ni ya Bonchari. Bonchari huku chini. Sasa mimi nikaanza kudance, mashows wakiitwa, mimi naingia, mimi ni kama dancer, mimi ni kama dancer. Sasa nikawa nawafuata. Sasa siku moja mahali walikuwa wanafanyia mazoezi ni karibu na mahali tulikuwa tumerent nyumba. Wakaanza kupiga gitaa wakiimba. Nikasema watu tunaona mimi na wadansi yangu, acha niende nikae na wao nione hiyo gitaa naona kama inanivuta.
Hiyo gitaa inanivuta, lazima niende huko. Nikawachana kazi yenye nilikuwa nafanya. Nikaenda. Unajua venye wanapiga gitaa, mimi nikaanza tu kuimba. Wakaniambia, "Wewe kumbe unajua kuimba na ulikuwa umenyamaza." Sasa wakaanza kunifundisha. Sasa fuata hivi, fuata hii beat, fuata hivi, fuata hivi, fuata hivi, fuata hivi. Mwishowe tukatengeneza nyimbo, tukaenda. Tuka record Nairobi. From there tukakuja tukawachana. Venye tuliwachana hivi, nikaanza kuingia sasa town. Nikidance kwa ma shows, kwa clubs. Naingia clubs nikipata mwanamuziki ameweka. Sasa hii muziki wa band ulikuwa umeniingia kuliko Kizazi Kipya. Sasa nikaachana mambo ya Kizazi Kipya kabisa. Nikaingia mambo ya band, nikiona mahali tu wanacheza live. Mimi sasa naingia, hata sitaki wanipee chochote. Mimi nataka tu ni dance. Ni dance mpaka nichoke, niende nyumbani. Unaona? So mziki wangu, albamu yangu ya kwanza. Albamu yangu ya kwanza nilitoa 209.
209.
209.
Ndio ulitoa
208, 208 nilicompose. 209 nikatoa sasa yenye ilikuwa inaitwa Elizabeth Nyanchama. Sasa hiyo ndio iliniuza.
So Elizabeth Nyanchama ndio wimbo wako wa kwanza ambao Obwansu Bwomo.
Obwansu bw'Omogusii. Sasa hiyo ni album.
Oh, hiyo ni album.
Eh, ilikuwa inaitwa Obwansu bw'Omogusii.
Sasa wimbo wako ambao watu wengi wanaujua ni Obwansu Bw'Omogusii.
Obwansu bw'Omogusii.
Wimbo ambao unapendwa sana, sio kwa watu wengi, hata mimi ninaupenda, yani nikiusikiliza alafu kidogo tena sijakusikia, roho yangu haifurahii sana.
Sana. Eh.
Hebu tukumbushe na Obwansu, tupatie mistari kidogo ya Obwansu Bw'Omogusii ndio watu wajue.
Oh. Nianzie mbele ama nyuma huko ama nianzie mbele tu?
Anzia mbele tu, popote penye unaona iko na mvuto kiasi.
Oh. Okay. Obwansu bw'Omogusii noboba n'amandegere chintuga n'amanyatundo obwobori n'omokora chinsaga risosa enderema n'omotere obwansu bwa mwanyagetinge.
Sasa unajua tena sauti yenyewe nyororo sana yani, eh? Alafu inapendeza sana. Mbali na Obwansu Bw'Omogusii kuna Bosongo. Eh?
Bosongo.
Eh.
Bosongo iko ndani ya album ya Obwansu. The same album nilifanya hapo, nilifanya songs sita ndani ya album ya Obwansu.
The same album. Na sasa hiyo album kunacho chochote ambacho unaweza sema kwamba nilikipata kutokana na hiyo album mbali na umaarufu?
Naweza sema nilipata umaarufu sana. Umaarufu nilipata sana, lakini mambo ya kifedha sikupata sana, sababu hiyo album nilifanyiwa na producer. Ikawa sasa yeye ndiye aligharamia kila kitu, na unajua mambo ya maproducer lazima kwanza atoe yake kwanza, ukienda akupie kidogo kidogo.
Lazima atatoe yake kwanza, atoe yake kwanza. Na tena anaweza toa yake, anaweza toa yake nyingi.
Lakini siwezi complain, aliniuza. Kuniuza aliniuza sana, nilijulikana everywhere sababu ya hiyo album.
Sasa unadhani ni makosa gani ambao wasanii hufanya wakati ambapo wanaimba?
Okay. Kuimba wakati umejulikana.
Umeshatoa wimbo wako, sasa ushatoa wimbo zimesikika hapa nje. Ni mistake gani msanii hufanya?
Mistake. Yaani kuhusu maisha ama usanii?
Kuhusu usanii.
Sidhani kama wanafanya mistake, ni ile sio wao. Sasa ni hawa ambao wananunua sasa, customers ndio wanafanya mistake. Sababu siwezi sema wasanii wana mistake. Sababu mtu kutoa muziki unataka unajua hii ni business. Hii ni kazi. Unataka utoe na wewe upate kama wengi. Sasa kuwa sio msanii, labda support ndio unapata hawana. Unapata hakuna support. Sasa mtu unajituma, labda ukipata unataka kuishi yale maisha makubwa. Unaingia kwenye starehe, mambo ya starehe hizo nini.
Hiyo ndio vitu nataka uniambie sasa.
Sasa usanii ni mzuri na saa zingine ni mbaya sana. Inaweza kukupeleka kwa shimo.
So unasema msanii atapata pesa alafu atake kuishi maisha ambayo si yake.
Maisha ya juu ambaye sio yake. Unaona? Kwa hii pesa anaipata kwa muda mfupi na ni nyingi. Unaona? Wacha nikwambie. Huu usanii ni kama karata. Ni kama mwenye unacheza inaitwaje? Wacha pata potea.
Pata potea.
Nirushe nipate, nirushe nisipate.
Nisipate.
Sasa unaweza rusha unapata na unapata nyingi. Unaona? Sasa ukipata nyingi lazima utake kuishi kama niishi kama milionea fulani. Unaona? Mimi si ni msanii najulikana, lazima Nivae kiatu nzuri, nguo mzuri. Unaona hizi fashions zinatoka. Mimi nataka niishi kama. Sasa unapata umejiwaste. Ile pesa hujaipangia, umeitumia, umebaki sasa
Kuhangaika.
kuhangaika. Alafu wengine wetu unapata wanaingia kwenye mambo ya kwanza kuishi mambo ya pombe tuseme, mihadarati, anasa sasa.
Anasa.
Hapo sasa si mimi msanii. Ai, kila mtu asi ananitaka. Sasa hapa nawatumia ama kila mtu si ana, and then I want to use every, okay, nitumie kizungu kidogo. I want to use every girl, ama kama ni mwanaume anataka ku use every girl mwenye anakuja juu yeye ni msanii na ile jina. Ama kama ni mwanamke unataka, wewe unapata tu watu wanakuja wanakutaka. Sasa kama hautakuwa strong utaumia.
Sasa leo hii kuna msanii ambaye ana struggle sana kwa huu usanii.
Utaumia.
Na maybe amepata umaarufu kidogo. Msanii kama huyo ukimpata wewe na ukitumia tajriba yako ambayo uko nayo kwenye usanii, unaweza ukamwambia nini? Unaweza ukapea nini advice msanii ambaye ameanza ashashika kidogo, ameshika kidogo lakini hajashika sana?
Hajashika sana, lakini akona mbele anaweza shika. Mimi naweza mwambia asichezee. Asichezee kama vile wenye tulikuwa labda. Upate chenye unapata kile kishike. Kishike na kifanyie kazi. Sababu bahati ikikuja mara moja irudi mara mbili. Unaona?
Ni kweli.
Chenye anapata, hii ni biashara, hii ni biashara, hii ni kazi yenye Mungu amekupea. Chenye Mungu atakupea hata kama ni kidogo, ishike na nguvu, usicheze. Ipangie ili ije kukusaidia mbeleni maisha yako. Hiyo ndio naweza muadvise.
Sasa wakati ambapo tunaendelea kusonga kwa utaratibu ambao umekaa vizuri, wewe unajua nyimbo zako, unajua wewe nakuchukulia kama malkia wa mziki hapa Gusii, kwa sababu uliimba kipindi fulani ambacho ilikuwa ni vigumu sana mwanamke ku make it, lakini ukapenyeza kabisa yani, na ukatokea ukafanya vizuri sana, si ndio? Do you regret anything katika safari yako ya usanii?
No, si regret. Si regret kabisa. Si regret juu hii ni kazi yenye Mungu alinipea nifanye. Chenye naweza, si nimekusha kwambia mapema. Ukiingia unapata pesa nyingi na sasa starehe sasa. Unaona sasa unasahau mbele inakungua. Unasahau utakuwa na familia, unasahau utakuwa na watoto watasoma. Sasa ile pesa umepata mara moja, hey, hii fashion nini, tukule tu, kama ni nini tuvae, tununue hata gari mzuri.
Nakula, unakula.
Sasa mimi naweza, Mungu alinipea. Lakini kuna mahali nilimess kidogo. Nilimess kidogo sana.
Kidogo, kidogo.
Kidogo. Nilimess hiyo chance ikapotea.
Ikapotea.
Lakini naweza sema bado haijapotea juu bado niko.
Bado upo, uhai bado upo, sauti bado ipo, uwezo bado uko nao.
Bado niko. Bado niko. Uwezo niko naye. Ni vile tu tuseme wakati mtu unaendelea kukua, familia naye inakuhitaji. Inabidi saa zingine unajibana kidogo, unaangalia kwanza familia. Kwanza challenge kubwa kwa hii muziki sasa kama mwanamke ni familia. Unaona? Basi kama mwanaume unaweza toka anytime, unaenda tu.
Jua ulei watoto.
Haulei watoto, hujui nini watakula nini. Lakini sasa kama mwanamke lazima ujue sasa nimeamka asubuhi, watoto nita prepare kwenda shule, watakula nini, school fees nini, hapa compound yangu itakuwa aje, mzee atakula nini, unaona? Sasa ile time ya kupanga hivi vitu vingine unapata inapotea.
Kweli, nimeona.
Hiyo ndio challenge niko nayo.
Sasa unapata wanaume wako na advantage sana.
Advantage mingi sana.
Hey, nimesoma sababu mara nyingi unapata kwamba wasanii wa, ndio maana nikasema uli make it wakati fulani ambapo wasanii wa kike walikuwa wachache sana.
Wachache.
Ama unaweza kumkumbuka kuna yeyote ambaye
Kulikuwa na kwenye kizazi kipya sitajua sana, lakini kwa band kulikuwa na mwanamke fulani alikuwa anaimba sana, nilikuwa dansa wake. Sasa yeye hata ndiye alinivutia na mimi
Alikuwa anaimba nyimbo za Kikisii. Alikuwa anaitwaje?
Alikuwa anaitwa Emily Migiro. Saizi yuko naye mambo ya kifamilia yamemshika.
Nimemkumbuka. Familia. So familia inanyonya usanii sana, eh?
Inakushika kabisa, yani huwezi pata nafasi.
Sasa inafaa mtu afanye nini? Kwa sababu sasa hawezi ukawacha usanii sababu ya familia, yani sasa so mtu anafaa kubalance aje?
Huwezi acha. Huwezi acha. Okay, inakaa vigumu, lakini inataka ukuwe na Bwana understanding. Ukikuwa na bwana understanding ama bibi understanding, sometimes kuna wasanii wanaume ambao wanakaziwa hata kwa nyumba huwezi toka.
Hata ni ukweli, ni ukweli.
Unaona?
That's true.
Sasa inataka uwe na bwana understanding, ukiwa na bwana understanding, kama wangu ni understanding, huwa ananiruhusu wewe nenda, lakini vile sasa mimi saa zingine najirudisha, sasa nikienda huku huku nitaacha aje, nitafanyaje?
Vizuri sana. Utaachaje watoto?
Unaona, inabidi ni maintain kidogo. Unaona? Lakini ukiwa na bwana understanding utaweza kufanya yote.
So cha muhimu hapa
Na kama hautakuwa na watoto wadogo sana, nayo huwezi kubaki kwa nyumba, utatoka.
So cha muhimu hapa hivi ni kupata mtu ambaye anakuelewa wewe.
Mtu ambaye anakuelewa, anaelewa kazi yako, basi utaendelea tu, hakuna kitu kitakushika.
Sabby Okeng'o amepotea sana kwenye sanaa. Yani ni mara ya mwisho watu wakikusikia ni mwaka gani unadhani? The last time uliingia studio na ukaimba wimbo?
Kama miaka 4.
Miaka 4, that is back to 2016 ama?
2016.
The last song ilikuwa gani?
Yenye ilihit sana ni Enyongo Ime. Amarua.
Amarua, amarua, amarua. Yeah, nimekumbuka. Hiyo wimbo ambayo inaongelea vitu ambavyo watu wanafanya hivi ndivyo hivi abantu bakora sama Nimekumbuka.
Abako beke enyongo ime nini?
Hebu tukumbushe sasa, hebu tukumbushe mistari kidogo hapa.
Okay. Okay. Ngwete nsibe, nsiba mate, morebyo minto. Tugende tusibe, tusiba mate. Sasa hapo mahali wanapenda enyongo, nkiekekere enyongo ime. Merwanda, emerwanda, enyongo, enyongo ime. Chimbeba, chikwete, akichibekire, enyongo ime. Sasa hiyo ni nyimbo nilikuwa naimba. Nilikuwa naonya walevi lakini hata kama sio kuwaonya, wanaonanga hata wao. Hata wakati tukiangalia kwa runinga, si unaona watu wakimwaga zile pombe, unaona hii nini imetoka kutoka ndani.
Oh, inakaa inaogofya sana, inaogofya.
Hey, sasa hiyo nini? Sasa nikaona wacha niimbe wimbo juu ya pombe.
Kuhamasisha watu.
Kuhamasisha watu mambo ya pombe, nayo kuna vitu vibaya ndani unakunywa. Na ukiangalia vizuri watu ambao ile pombe ya kitambo, pombe ya kitambo sana, watu wako wanaharibika vichwa, ama mtu anaharibika skin, ama anaharibika macho, ama anafura, ama anafura tumbo. Walikuwa wanaitengeneza kiustadi yenye haiwezi kukuaffect, lakini saa hii angalia sasa, yani wanataka pesa za haraka.
Watu wamekuja na tamaa, wanataka pesa za haraka haraka.
Angalia sasa watoto wameisha. Sasa ndio maana nikakuja na hii idea. Alafu kipindi hicho kulikuwa na radio presenter mwingine alikuwa anasisitiza sana kila siku mambo ya pombe, mambo ya pombe, mwenye alikuwa anaitwa Donya Donya Toto.
Donya Toto na
Sasa nikapata sasa ile nguvu sasa. So unaona huyo ako radio, na mimi nikasema wacha na mimi nitengeneze wimbo kutoka hapa, na akaishika sasa, ha akairusha sasa hapo.
At least msaidiane, mshiriki.
Ikawa sasa ikahit tu hivyo.
Sasa Sabby, tangu uanze kuimba, kunacho kitu moja ambacho unaweza sema hiki by the way, kama sio mziki singekuwa nacho. Ni gani moja?
Mimi nasema shamba. Isingekuwa mziki mimi nisingenunua shamba. Niliinvest kidogo kwa mashamba kidogo. Mziki imenunulia shamba naweza sema. Juu huko naenda nalima, mimi ni mlimaji, mkulima kabisa, mkulima sio mkulima.
Ni mkulima hodari. Nakumbuka hata kipindi fulani tulikupata na Babji, ulituambia uko shambani sijui unataka.
Kabisa. Niko shambani kabisa, nilikuwa na sijui napalilia ama nilikuwa navuna. Sasa mimi naweza sema mziki imenisaidia kiwango fulani. Muziki ilinisaidia ndugu zangu ambao walikuwa wako nyuma niliweza kuwasomesha. Saizi wanatafuta vibarua, niliweza kuwasomesha juu ya muziki. Niliweza kujimudu kimziki. Niliweza hata kulipia watoto school fees na juu ya muziki. So ni kitu inalipa, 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 inalipa.
Imelipa, sio? Inapendeza sana. Nafurahia sana nikisikia mtu akisema kwamba at least anaweza akasema huu mziki sijaufanya tu kujifurahisha ama kufurahisha watu. I have one thing to show that at least mziki.
So mimi chenye naweza jivunia, mimi niko na shamba zenye nimenunua na muziki.
Sasa
Mahali ninatoa chakula, watoto wanakula, nimenunua na muziki.
Sasa tunakutarajiaje, utarejeaje kwenye mziki sababu tunakumiss sana yani. Itakuwaje sasa urejee kwenye mziki?
Okay, kama saa hii na plan Na plan kwanza hiyo video nimekuwa busy sana, hiyo ya Amarwa sijaiweka. Na plan nadhani kama Mungu atanisaidia huu mwaka nitaiweka video. Alafu nina plan kutoa volume nyingine tena. Iko jikoni inaendelea kuiva tu polepole. Na plan kuitoa katikati ya hii mwaka ama mwisho wa mwaka.
Ah, vizuri sana. Alafu kuna kitu moja ambacho niliona. Unajua wasanii wengi hawajajua kwamba online opportunities zipo nyingi sana. Alafu pia wewe unaweza ukatumia umaarufu wako. Alafu si unaona Sabby Okeng'o anajulikana sana. Sasa alafu nikaingia YouTube nikapata hauna YouTube channel. Inawezekanaje hivyo sasa?
Okay, kuna naweza sema mambo ya internet, kuna wakati niliingia kifamilia kabisa. Kuna wakati ilileta shida kidogo na familia yangu. Ikabidi sasa nifunge kabisa, nikuwe mteja kabisa totally, sionekani anywhere.
Huonekani Facebook,
Sionekani Facebook, sionekani anywhere, hata YouTube sionekani. But nadhani kuna mtu alikuja akachukua hizo nyimbo zangu akaziweka. Sasa mimi nasikia watu wananipigia tu, tumekuona YouTube, tumekuona YouTube. Lakini saizi na plan kwenda kuziweka channel yangu.
Hiyo channel naomba hata unipatie jina. Yaani inaweza kuwa kitu kizuri sana. So that utafute jina lako Sabby Okeng'o, ufungue nayo YouTube channel. Alafu zile nyimbo zako zote ambazo ziko kwa YouTube zingine mbalimbali Unazitoa zote.
zitolewe.
In fact ukishindwa nipe hiyo kazi.
Sijashindwa, sijashindwa.
In case, yeah, so that uziweke hizo nyimbo zote kwa YouTube channel yako, sababu mara nyingi YouTube iko na opportunities nyingi sana.
Najua sana.
Hata sio YouTube tu peke yake, nimekwambia hata online.
So kama saizi kuna single moja nataka kutoa. Nataka kutoa single moja. Hiyo single nadhani ndio nitaiweka pamoja na hizo zingine. Nitengeneze channel yangu moja ambayo nataka kunisupport waingie pale wa subscribe nipate chochote.
Muhimu sana. Sasa hivi mtu ambaye anakutazama na anashindwa, maybe napenda sana usanii wa Sabby Okeng'o na vile alikuwa akifanya vizuri. Anaweza na ako na uwezo wa kukusupport. Unaweza mwambia kusupport na nini?
Okay, labda nimpe namba. Sababu namba
Ukiangalia kwenye kamera pale umwambie.
Sababu namba yangu mimi sijaibadilisha. Kuna wenye wananipigianga. Na wengine labda venye nilizima everything waliona huyu hata amepiga ochira masaku Ndio wanyora. Okay, so naweza toa namba yangu. Saa naweza sema namba yangu iko 07 10 59 51 31. Kama naweza rudia.
Ah, hamna tatizo. Kitu ambacho nitakifanya, hiyo nambari yako wakati ambapo tutakuwa tutahakikisha kwamba inapita hapo chini, watu wajue, so that mimi nataka kuona Sabby Okeng'o amerejea tena na ile energy, yani Nyimbo za kufunza abantu batige kunywa marua yani.
Energy. Watige apart from Mama Rua tena ingine tena advice ingine yenye niko naye kwa kichwa.
Ni gani iko na ingine?
No, siwezi ongeza hizi. Hiyo inakuja. Hiyo ni surprise.
Okay. Umesema maisha na familia sasa. Najua hiki kipindi chote hatujakuwa tukikusikia mziki. How was life? Yaani maisha yamekuwaje bila mziki? Kwa hiyo umekuwa ukifanya aje?
Okay. Maisha yamekuwa vizuri sababu mimi unajua nilioleka. Sasa maisha yamekuwa vizuri, niko busy na watoto kulea. Unaona mambo ya kifamilia hivi. Sasa maisha naona yamekuwa tu vizuri. Kawaida tu.
Mungu amekubariki watoto wangapi so far?
So far amenibariki na wawili. Watatu labda Mungu analeta mbele.
Huwezi jua, ya Mungu ni mengi.
Huwezi jua.
Wanasema ya kuku ndio mayai. Unajua saa zingine ni vizuri kuongea, unaweza ukamdescribe aje mume wako yani. Unajua ni vizuri hata ajihisi vizuri yani.
Baba watoto.
Baba watoto.
Okay, baba watoto naweza sema ni mtu mzuri. Hana shida, lakini tuseme labda kutoka toka kwingi ndiye hataki sana. Lakini hiyo kazi yangu ya support ya muziki yeye anaipea full support. Lakini zile ikitoka toka kila saa ukuje late, hapo naye utapata amenuna.
Si mnaenda naye, si muende naye.
Sasa inabidi tukienda ma shows, sasa huwa tunaendanga naye juu unajua late juu huwezi acha kazi ya mtu. Tuseme nimepewa show, nimepewa show, unaanza saa 10 ya mchana umalize saa 9 ya usiku.
Amekupea show, lazima uperform.
Niambie saa 9 ya usiku sasa urudi Fungua.
Ndio unaingia nyumba ya nani? Nani akufungulie?
Nimetoka Wapi? Alafu umechoka kuanguka ni umesimama tu imbie watu mpaka watosheke waende. So mara mingi huwa tunaenda naye. Mara nyingi sana huwa tunaenda naye, lakini ana kipingamizi.
Ah, inapendeza sana. Unajua mwisho wa siku namna vile ulikuwa umeshasema hapo awali kwamba you just need somebody who understands you.
Who understands you.
Sababu ukipata mtu ambaye anakuelewa vizuri, yani inakaa ni kitu ambacho kinapendeza sana.
Kinapendeza zaidi.
So leo hii ukipata umetoa wimbo kali sana yani. Uko na wimbo kali na unajua huu wimbo ukipata tu touch ya msanii mwanaume mmoja hivi, itahit sana. Na wasanii wawili wamekuapproach, yani wanakuambia nataka mimi niingie kwa hiyo ngoma yani. Huyu ni MC Migi na huyu ni Babu G. Utaruhusu nani mchape na hiyo collab?
Okay. Hiyo ni swali ngumu, lakini wote nawapenda. Nawapenda wote. Napenda Migi, napenda Babu G, hata wenye wametoka juzi juzi mimi nawapenda. Kama kale kanaitwa Enzanako kadogo kale mimi nakapenda.
Vicky Young.
So tuseme wasanii wawili wameni approach. Okay, tuanzie sasa Babu G. Babu G nimeimba wimbo na yeye.
Sweet Banana.
Sweet Banana. Nimeshawaimba na yeye. Sasa mtu ambaye sijaimba na yeye ni nani? Migi.
Migi.
So nikipata chance labda kama atapenda tunaweza fanya naye muziki. Sina shida.
Yeah, inapendeza.
Ama Babu G naye akipenda tunaweza ongeza.
Mnaweza ongeza. Hamna shida.
Tunaweza ongeza ingine, mimi sina shida. Sina shida kabisa.
Mwisho wa siku hakuna limit ati mnafaa kufanya collab ngapi na msanii.
Hakuna limit. Hakuna limit.
Inapendeza sana mazee. Yaani mimi nimebambika sana kwa kukuja yani. Naamini umejiandaa vizuri sababu hapa ushindani sasa, unajua tangu hiyo miaka 4 ambayo umekuwa nje ya muziki, ushindani hapa nje umekuwa mkubwa sana.
Sana.
Lakini katika hiyo area yako nyimbo za kama benga benga hivi yani hakuna ushindani sana.
Hakuna.
Naamini ukirudi bado wewe ndio utakuwa jogoo na wika mjini.
Ni mimi, ni mimi tu. Ni mimi tu. Na saizi nataka niambie tu mashabiki wangu ambao wananipenda watarajie vitu vizuri sana kutoka kwangu. Hata kama nimepotea potea, ninarudi na kishindo. Bado Sabby yuko na mziki ndio wa Sabby na Sabby ndio wa muziki. Unaona? Mpaka kufa.
So umesema huu mwaka ama mwezi upi?
Huu mwaka tu. Huu mwaka tu, siwezi sema ni mwezi gani. Sababu najua mimi naendaga na tuseme mambo ya Mungu. Sasa yeye nikiamua tu sasa saizi natoa. Ninatoa. Juu nyimbo nimeziandika ziko tu tayari. Unaona? Sasa nikisema tu ninatoa, nitatoa anytime. So ni within this year nadhani nitatoa album.
Inapendeza sana. Lakini kitu ambacho nasisitiza, usisahau kufungua YouTube channel kwa jina lako. Alafu nyimbo zako zote ambazo umewahi ziimba zirejeshe pale. Alafu zile zote zitaondolewa, sababu sio vizuri mtu anakula jasho lako, ajui ile jasho yako vile uliweka, yani unaona?
Alafu kitu kingine chenye kimetuuza sisi, yani kimetuumiza kabisa sana sana wasanii. Kuna kipindi nadhani siku hizi ndio mambo ya piracy imeisha. Sababu watu wameingia YouTube channels, wako na ma channel channel kwenda huku. Sasa mtu kupata sio rahisi. Sasa hii watu kuban ma CD za watu, wacha sasa niwaambie. Unajua mimi kama msanii hii ni kazi. Mimi natafuta tuseme pesa, ninaweka sababu niliacha mambo ya kuproduciwa na maproducer. So tuseme kama volume 2 yangu nilijiproduce peke yangu. Aya, volume 3 sasa yenye ilikuja kupick nilijiproduce peke yangu. Mafans wengine walini support. Unaona, nikaongeza na chenye nilikuwa nayo nikatoa. So sio vizuri yani tuseme ni kama kuibia msanii, kumrudisha chini. Unaona, nimetumia pesa ili niweze kuinuka. Sasa wewe unaipata ile na 20 bob, unaipata na 50 bob.
Just imagine.
Nimetumia almost 200,000 Kuproduce that thing yote mpaka ishe.
Kuproduce.
Sasa unapata umeinunua na 50, umeinunua na 20, na mimi niko tu hapo, huwezi nunua kutoka kwangu.
Imagine.
Unaona? So naweza ambia mashabiki wenye wanatupenda sisi wasanii, tafadhali tu support. To support, we need your support. Ili msanii kwenda juu lazima awe na kuna mwenye anamuinua, unaona? Kuna wenye wanamsukuma juu hivi ndio afike pale. Bure hivyo bila nyinyi siwezi kaenda popote.
Ni kweli.
So to support tafadhali.
Imependeza sana. Azema nimefurahia sana kukuja kwako yani.
Asante.
Nimeangalau sasa wote ambao walinituma nikutafute wamepata majibu sahihi, lakini Cha muhimu ni kwamba umesema unarejea na kishindo.
Mi niko Tena niko tu full.
Kishindo.
Niko.
Imependeza sana.
Kabisa.
Otherwise, asante sana kwa kukuja.
Asante.
Nimeshukuru. Naamini wakati mwingine tukikuhitaji haitakuwa balaa kukupata.
Haitakuwa shida. Haitakuwa shida juu ukinihitaji anytime, any day mi niko. Unipigie tu mi nitakuja.
Asante sana. Otherwise, tumefika mwisho wa makala yetu, yani nimesema asante sana kwa kuzidi kutufuatilia. Jina langu ni Nyamwembe Dennis, ukipenda nite Omwarimu. Hadi wakati mwingine, kaa salama na Mwenyezi Mungu akulinde.